Dalili hizi nne ukiziona mpenzi wako anakuonyeshea au vitu hivi unaona vinatokea kwenye mahusiano yenu, ujue bado mwanamke wako yuko na ex wake, yaani moyo wake wote uko kwa ex wake. Moja ya siku hizi atakusaliti, kaa ukijua. Dalili namba moja ni kwamba ukiona jina la ex wake linatajwa tajwa sana katika maongezi yenu, yaani kila mkiongea unashangaa jina la ex wake limechomoza hapo kwenye maongezi yenu. Au namba mbili, unaweza kuona kwamba wewe unalinganishwa sana na ex wake kwenye story, yani mnakuwa mnapiga story unashangaa unafanya kitu kama hichi kama ex wangu, yani jina la ex wake linachomoza chomoza sana aidha kwenye story au wewe unalinganishwa sana na ex wake katika maongezi yenu, anakulinganisha linganisha sana ex wake, au ukute kwamba unagundua kwamba bado kuna mawasiliano kati yake yeye na ex wake. Anaweza kwambia bwana, mimi ex wangu sio adui yangu. Kwa hiyo unakuta wanawasiliana, wanachati na vitu kama hivyo. Umeona, hii ni dalili mbaya sana. Ukishaiona hii dalili ujue moyo wa mpenzi wako bado uko kwa ex wake. Mbili, ukitaka kujua sifa nyingine namba mbili, ukitaka kujua kwamba mpenzi wako bado anampenda ex wake, yani moyo wake wote uko kwa ex wake, ni kwamba mahusiano yenu, yani kipindi pekee ambacho unajihisi uko kwenye mahusiano na huyo mtu wako ni kipindi ambacho mpo mnafanya tendo basi. Yani baada ya tendo inakuwa tena ule ukaribu wa mahusiano unakuwa haupo tena, ile kama watu ambao wanaishi katika mahusiano. Unajua watu wanaoishi katika mahusiano unakuta kuna ile mnakaa mnaongelea mambo yenu ya kimaisha, mnafarijiana, mnatiana moyo na nini na nini, yaani kuna kale ka ukaribu fulani hivi kama mahusiano. Sasa nyie mahusiano yenu, muda pekee ambao unajihisi kwamba huyu ni mtu wangu ni muda ambao unafanya naye mapenzi au mnafanya naye tendo. Baada ya tendo basi unajihisi yani kama vile humfahamu huyo mtu. Hiyo ni dalili kubwa kwamba bwana huyo mtu bado yuko kwenye mahusiano na ex wake. Dalili ya tatu ambayo ni unaweza kujua kwamba moyo wa mpenzi wako bado uko kwa ex wake ni kwamba ametoka kuachana na ex wake hivi karibuni. Unaweza kukuta kwa mfano sisi wanaume, mwanamke alikuwa yuko kwenye mapenzi au yuko kwenye mahusiano na mtu fulani, wameshibana sana, alafu ghafla wamekuja wameachana, ameingia kwenye na wewe unaingia naye kwenye mahusiano ndani ya muda huo, na unakuta yale mahusiano ambayo ametoka kuwa nayo ni alikuwa ni ya muda mrefu, wameshibana kweli kweli, alafu wameachana, wewe tu umeshaingia hapo haraka haraka na umeanza mahusiano na huyo mwanamke. Unakuta mara nyingi bado huyo mwanamke anakuwa anampenda yule mtu wake. Kwa hiyo wewe unakuwa aidha ameingia kwenye mahusiano na wewe ili kupotezea zile maumivu ya kuvunjika, ya kumpoteza yule mtu wake aliyekuwa anampenda, au ameingia kwenye mahusiano na wewe kama tunavyoona hawa akina Manara. Umeona, ameingia kwenye mahusiano na wewe ili kumfanyia kisasi yule ex wake. Kwa hiyo unaweza kuwa namba nne au ya mwisho kujua kwamba dalili ya moyo wa mpenzi wako uko kwa ex wake ni kwamba huwa anakuwa na tabia ya kigeugeu kisicho cha kawaida. Yaani unaweza ukashangaa, anaweza kakwambia bwana, tuwe serious kwenye mahusiano, kuna muda anakuwa serious kwenye mahusiano, kuna muda anataka mahusiano yenu yawe ya kujificha ficha, yani kuna muda yani haeleweki. Na kwa nini inakuwa hivi? Ndio maana nakwambia kwamba moyo wake bado uko kwa ex wake. Mara nyingi unakuta mtu mwenye hizi tabia au mwanamke mwenye hizi tabia huwa bado anakuwa anawasiliana na ule ex wake. Kwa hiyo ex au anakuwa anamfuatilia ex wake, hata kama hawasiliani naye direct, unakuta huyu mwanamke bado anamfuatilia ex wake, moyo wake unakuwa uko kule. Kwa hiyo akigundua yule ex wake yuko single, hana mtu, na yeye mapenzi yanapungua kwako. Ndio ile unajikuta hataki tena, anakwambia bwana, mbona unaharakisha kwenye mahusiano yetu, yani unataka mambo yaende haraka haraka. Au anaweza akawa hataki tena, anakwambia bwana, mimi sipendi mapenzi ya kujionyesha, umeelewa? Alafu ghafla tu unashangaa anabadilika, kuna muda anakuonyeshea tena yale vitu vile vile alivyosema havipendi mara ya kwanza, labda sipendi mahusiano yetu watu wayajue. Unashangaa anaanza tena kuonyesha mahusiano ni Sasa huyu anakuwa kigeugeu hicho kwa sababu anakuwa anamfuatilia bado ex wake. Ex wake kule akiwa single na yeye huko hataki kuwa, anaact kama yuko single ili kwamba anakuwa na matumaini kwamba ex wangu pengine tunaweza tukarudiana. Yule ex wake akiingia kwenye mahusiano kule, na yeye anajaribu kuingia naye kwenye mahusiano wa move on. Kwa hiyo anakuwa na kigeugeu kwamba yule kama yuko single na yeye anataka awe single. Akiona yule anaingia kwenye mahusiano serious na yeye anakuwa anataka kuingia. Unaona unakuta kuna iko kigeugeu. Okay, like, share, subscribe, asante.